Kwenye eneo kama hili tunapoishi hapa, anga letu la mtaa, kijiji, eneo usiku. Kwa lugha nyingine hivi, kama tunaishi hapa kwenye hili eneo, falme ziko tu mbili, kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Na hizi falme zote yuko anayezicontrol. Ufalme wa nuru yuko Mungu, ufalme wa giza yuko Shetani. Sasa kwenye ulimwengu huu usioonekana ambao hupo, kwa maana nyingine, kila anga wakuu wa eneo husika huwa wanafanya sense na kujua watu wa eneo hili, aidha kukujua we ni nani, ulizaliwa ili weje, hatima yako ni ipi. Kwa wakati mwingine mtu anaweza kaa anapita vita, ni vita ambayo ni ya eneo ambayo yupo. Kwa nini? Wamekwisha kusoma yeye ni nani. Kama ilivyo kwenye maisha ya kawaida, kuna mambo ambayo ukienda kwenye taasisi yoyote itataka kujua ulizaliwa wapi, ni mkazi wa eneo gani, na kuna wakati utaulizwa shughuli yako ni ipi. Serikali ina kawaida ya kutaka kumjua raia wake, unafanya kazi gani. Na hata tunapoishi kwenye jamii kama hii, mimi nikwambie hivi, hata kama hujasema, ila watu wanajua kabisa unafanya kazi gani. Hata hujawaambia, wanadamu hufuatilia mambo ya watu. Hata kama hujawaambia, watajua kabisa huyu anafanya shughuli fulani. Na kama shughuli zako ni shughuli ambazo kisheria zinavunja, watakuwa na taarifa zako, na taarifa zako wakiwa nazo utashangaa hata kwenye mamlaka za dola zimeshafika. Na kuna wakati mwingine unashangaa mtu anakamatwa, anajiuliza wamejuaje juaje. Sikiliza, watu hutafuta kujua wewe ni nani. Ulimwengu usioonekana hutafuta kujua wewe ni nani, na wakishajua, haleluya, wanaangalia ni tishio katika ulimwengu wao ama si tishio. Kesho yako utakuwa nani, na kama utakuwa nani, watakuwa na madhara kwenye ufalme wao. Miungu ya kweli inatafuta kujua, inajua kabisa huyu ni nani. Aha, na sisi kwenye miungu yetu alitakiwa awe nani? Akienda tukimwacha aende, je, tutakuwa na manufaa? Kuna watu wanapitia vita kwa sababu imeshatambulika ni watu fulani wakombozi, ila miungu inagoma. Ndio maana unaweza kuomba mtu anasema kabisa hapana, huyu ni mtu wetu, hatuwezi kutoka, tumeingia tangu utoto. Kwa nini? Wanazuia lile lililowekwa na Mungu, wanataka wapande kile ambacho wao wanataka. Manake kama ni kazi, kama ni ukombozi, ukafanye kazi kwa upande wao, usifanye upande ambao Mungu alikusudia wewe nani. Sasa vita nyingi ambazo watu wanazo ni vita ya kile alichokibeba kama mkombozi.